Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza lazima tusalimiane. Ni watu wa Mbeya, sisi tumetoka Dar es Salaam. Tunaanza kuhojiana hata salamu hakuna bwana. Asalamu alaykum. Kwema jamani. Sasa nakwenda kwenye swali lako. Ni kweli tuna mchezo kesho, mchezo muhimu sana, na naamini itakuwa ni mechi kati ya mechi ngumu, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba fair play kwanza lazima umheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tumekuja Mbeya kushindana na timu nzuri, timu yenye ushindani. Kwa hiyo naamini kabisa mechi itakuwa ni ya ushindani na tumejiandaa kushindana nao. Tunawaheshimu Mbeya City, ni washindani wetu ambao kwenye ligi, hata mwenendo wao sio mbaya sana. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi nzuri, lakini kwa ujumla wake nimekwisha sema kwamba sisi tumejiandaa kushindana na wenzetu kesho. Kwa hiyo tuko tayari kushindana na Mbeya City katika mchezo wetu wa kesho.
Mwalimu, mechi.
Wazi kabisa, Chama, Bocco na wengine wote ni wachezaji halali wa Simba na majukumu yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo msione ajabu Bocco akicheza na kufunga anatimiza wajibu wake. Chama akicheza vizuri anatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kuihudumia Simba. Kwa hiyo mchezaji yeyote ambaye amesajiliwa na Simba yuko tayari wakati wowote kuvaa gwanda la Simba na kuitumikia Simba. Mtazamo wako na si dhambi, kwa sababu ni mtazamo wako. Mimi kama mwalimu nilivyokujibu ndio sahihi, kwamba wale wote ni wachezaji wangu, wachezaji wa Simba, na kazi yao ni kuitumikia Simba. Na technical bench yangu, kwa hiyo sina sababu ya kumwambia mtu mwingine nitafanya nini. Cha msingi mtaona Simba ikicheza na timu hizo zilizozitaja. Ni wazima, wako vizuri, lakini lazima nikwambie sisi ni waja wa Mungu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi, wale niliokuja nao wote wako salama. Kwa hiyo tusubiri mpaka kesho tuone. Kubwa ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu sote kwa ujumla wetu. Siku leo ipite salama, tulale salama, tuamke salama. Atakayejaliwa kesho kupewa gwanda la Simba akaitumikie Simba kama kutimiza wajibu wake. Hiyo ndio naweza kukupa jibu rahisi kwa hivyo. Kwa hiyo leo kusema ya kesho yatakuwaje, kesho mbali sana. Lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah vijana wako wazima na wanaendelea vizuri.
Okay. Nashukuru walimu wa timu zote mbili wamejinadi, kila mtu ameelezea ni namna gani amejipanga kuelekea mechi ya kesho, na mimi niwaambie wana Mbeya na mashabiki wote wanaokuja mkoani Mbeya, kama uongozi tumejipanga. Hivi sasa hizi kuna vikao vya ulinzi na usalama kwa ajili ya mechi ya kesho vinaendelea. Kwa hiyo yeyote atakayefika uwanja wa Sokoine kesho atakuwa ni salama, atakuja salama, ataondoka salama. Viingilio mchezo wa kesho vitakuwa ni shilingi 5,000 kwa watu wote, na milango itafunguliwa kuanzia majira saa 5 asubuhi. Taratibu zote zimekamilika za kimchezo, meneja yuko kuandaa pichi saizi. Kwa hiyo ninaamini kesho wana Mbeya mtapata burudani ambayo mmeisubiri kwa muda mrefu, kizingatia huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa kiporo. Kesho hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Karibuni sana.